Yesu asifiwe. Ni jioni njema, ni usiku mwema. Mimi mtumishi wenu Alfred nikiwa sehemu ya Bombolulu. Basi ni siku ya leo ambayo itabaki kuwa kumbukumbu kama siku nyingine jinsi vile zilivyopita, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Nataka nizungumzie kitu kifupi tu kwa hekima, na nikingeomba sana wewe ambaye utanisikiliza, ambaye unanisikiliza, usije na miamuko wala usije na roho za nini za kuleta matusi wakati utakapoelewa ujumbe huu. Unielewe na mimi jinsi vile nitakavyozungumza kama Roho atakavyoniongoza. Kuna kitu kimoja nataka nikizungumzie, ni kwamba ni kitu kizuri na ni cha upendo sana, hususani kwetu sisi watumishi, inatupa ule ukaribu wa ushirikiano na umoja. Kitu hiki nataka nikizungumzie kwa undani kidogo, kisha nitoe kidogo tofauti fulani ambayo inaleta shida makanisani. Makanisa yamebeba watu na mambo yanayoendelea yanakuwa kwamba ndani yake hakuna uzuri wala utakatifu, isipokuwa ni uchafu na kutenda mambo ambayo hayafai kwenye makanisa, zaidi ya kutenda uzinzi. Jambo hili linapatikana katika kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wake ni wa 14. Taisoma kama jinsi ilivyoandikwa na wale kina mitume na manabii, jinsi walivyoongozwa na Roho. Maana walioandika Biblia waliongozwa na Roho, si roho wa Shetani. Nisije nikaacha tu neno roho, utakosa kunielewa. Maana kuna roho wa Shetani na roho wa Mungu. Waliongozwa na Roho wa Mungu ndio wakaandika Biblia. Nitasoma hicho kitabu Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wake ni wa 14. Inasema hivi: salimianeni kwa busu la upendo, amani na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo. Salimianeni kwa busu la upendo. Wapendwa, jambo la kusalimiana ni jambo lingine zuri, ni jambo la upendo, ni jambo la kuleta umoja, ni jambo ambalo linatupa pia kutambuana zaidi katika haya maisha ya wokovu. Kusalimiana kwa busu la nje moja kwa moja, nataka nilete hivi kwamba sio dhambi wala si kwamba inaleta shida. Nataka kusema hivi, nataka tuweke fikra zetu mimi na wewe kabla hatujatenda hiki kitendo cha kubusiana kwenye makanisa, wakati tumeambiwa tusalimiane ama hata nje ya kanisa, kwa sababu sisi ni wateule, wateule huonana hata nje ya kanisa. Lakini hiki kitendo, je, nataka tukizungumzie kitendo cha kusalimiana kwa busu. Tuweke akili zetu tufikirie hivi kwamba ni mimi sasa, mfano mimi ni mchungaji, ni mfano tu, halafu sasa iwe itakuwa ninasalimia mtu kwa busu, na awe huyo mtu sio mke wangu, na ni mtu, ni mwanamke wa kike ama ni msichana tu wa kawaida. Tujaribu kutafakari hili jambo na miili hii, tusiseme kwamba tumeokoka ukabaki kusema kwamba utakuwa wewe una nia hiyo tayari. Hapana, tuilete katika mwili. Je, nataka kuizungumza hivi kwamba tukileta kwa mwili huu tufikirie hivi kwamba huu mwili uko tofauti kabisa Huu mwili wa asili ya kiume na asili ya kike. Je, nitakapochukua msichana ama mwanamke ambaye si mke wangu na kumpiga busu, je, huu mwili wangu mimi ambapo mimi mwenyewe nikimshika bibi yangu kuna vile huu mwili ninauhisi. Je, ninaposhika mtu mwingine tofauti, je, si itakuwa ile hali itakuwa itanishika kwa sababu ule ni mwili tofauti? Wapendwa, kuna kitu nataka tukielewe. Ama mfano tu hivi, yaani mimi sasa wacha ile kwamba mimi ni mchungaji, yaani mimi ni mshirika, alafu sasa ninaenda kumkumbatia bibi ya mchungaji, kwa sababu Biblia imeandika eti kwamba tusalimiane kwa busu takatifu. Sasa naenda kumshika bibi ya mchungaji, ninambusu, ama kijana ambaye ni msichana ninambusu, ama kijana sasa ameshika mama anambusu, kisa na maana Biblia imeandika salimianeni kwa busu takatifu la upendo. Wapendwa, tukiangalie vizuri hiki kitu, tusichukulie mambo juu juu bila kuangaza ndani na nje. Wapendwa, ni hivi, nataka niwaambie hiki kitu kimebomoa makanisa mengi na kimebomoa ukweli wa Mungu ndani ya watu, ndani ya mioyo ya watu, ndani ya imani za watu. Wapendwa, hili neno ama hili andiko naweza tukalizungumzia hivi, tuliweke ule undani wa roho, kwa sababu tutakapoliwacha hivi lilivyo na kutenda vile kama vile lilivyoandikwa, wapendwa, sioni kama tutakuwa tunaenda jinsi itakavyokuwa Mungu anataka tena. Usiseme kwamba eti umeokoka. Hapana, watu waliokoka. Na jambo hili kusalimiana sio vibaya, lakini tukisalimiana wapendwa, kwa busu la ndani inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu amina. Unapeana mkono kwa heshima kama vile walivyokuwa mitume ama wale wanawake wa kitambo walivyokuwa wanafanya na wakawekwa kama mfano ndani ya Biblia. Mmojawapo akatajwa Sara katika kitabu cha Petro wa kwanza, ukisoma 3 ukishuka hapo mpaka 3, ukishuka 4 mpaka 5, inamuweka Sara kama mfano bora wa wale ambao walikuwa wanawake wa heshima wa nyakati hizo. Wapendwa, unaweza ukanielewa vibaya, unaweza ukaona kwamba ninafikiria yangu ni sawa vile utakavyonielewa, ila wacha nikwambie jambo hili limeleta shida makanisani. Wachungaji wanalala na vijana na vijana wanalala na wachungaji, mabibi za wachungaji. Wapendwa, hili jambo sio rahisi na halitoweza kufanya watu waingie mbinguni. Hebu wewe fikiria, imefika muda mchungaji anasema kila mmoja sasa asalimie mwenzake, yaani mko pale juu ya madhabahu sasa kila mmoja anakumbatia mwenzake, huyu hata anabembea hivi, mnazunguka hivi, kisa na maana Biblia eti imeandika salimianeni kwa busu. Kwa hiyo unataka busu la moja kwa moja kwa mdomo. Wapendwa, tutakuwa tunapotezana. Ukweli ni hivi, tusalimiane tu kwa busu ya ndani inatosha. Busu ya ndani hiyo inatosha ikiwa namna hiyo, kuliko tuanze kukumbatiana na kuanza kuchochea mambo ya zinaa, mambo ya uzinzi na kuenda kinyume na Mungu. Wapendwa, huu mwili wa mwanaume ni tofauti sana. Acha nikwambie hivi, hii ngozi unayoiona na ngozi nyingine ya kufanana kama hii, kwa macho haya ya mwili, si kwamba tumeokoka eti kwamba ndio tumekosa vya mwilini ama tunakosa kufanya vya mwilini. Usidanganywe, hakuna mtu ataokoka na aoe abaki kuomba eti ndio mtu huyo eti mkeo aingie mimba. Uongo. Lazima mpaka wafanye kitendo. Kitendo kinafanywa wapi? Rohoni ama mwilini? Mwilini. Kwa hiyo wapendwa, tusidanganyane kwamba eti ukiokoka huwezi. Wapendwa, kinachofanya ushinde jaribu ni pale mahali utakapoona jaribu limefika na ukiona umevuka ama ukiona umeshinda, Jua ni Mungu ametaka ushinde, na huwa ni nguvu amekuandalia kabla, ukiwa wewe ni kweli na umeamini katika Kristo. Kitendo hiki ni kizuri sana kwa sababu ni kimoja yapo cha kutafuta amani na watu, na amani hiyo hiyo ni kwamba ni hiyo amani ndiyo inayojenga msingi hata wa kumuona Kristo, kwa sababu bila amani na mtu ama na mwenzako siku hakuna vile utakavyomuona Mungu. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 anasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo amani, kutafuta amani na watu ni jambo la maana, ni jambo la heri na ni jambo la kuwekea msingi ndani ya maisha ya wokovu. Lakini si amani ile ya kwamba eti mpaka mimi nikakumbatiane na bibi ya mchungaji kisa na maana Biblia imeandika salimianeni kwa busu takatifu. Hapana, wacha nisalimie kwa busu takatifu ya ndani ya amani, inatosha kuliko nikakumbatiane na kijana ama jenzi ama sijui nani, halafu nianze kukosa mbele za Mungu. Wapendwa, tutakosa kuiona mbingu mimi na wewe. Huo ndio ukweli. Tuangalie tu mfano mmoja ndani ya Biblia, ni kwamba kuna mtu mmoja, jambo hili lilifanya akaenda kinyume na matakwa ya Mungu. Kitabu ni cha Samueli wa pili. Daudi tu, Daudi, mtumishi Daudi, si mambo mengi alifanywa, tena alikuwa mbali kabisa. Ni kwamba aliona mgongo tu, tena ya bibi ya wenyewe, bibi ya mwenyewe. Lakini sasa kilichomfanya ama alichokifanya kwa huo wakati, wapendwa, ilifika mahali Daudi akaomba msamaha, maana alienda kinyume na Mungu. Daudi aliona mgongo, hakubakia kuona mgongo, bali alitumana tena wazee, akaenda akatolewa ule bibi ya mwenyewe kwa nyumba yake. Akaja, maandiko anasema akaja akalala naye Daudi. Sasa ameona mgongo tu, tena yuko mbali kabisa. Sasa mimi ambaye je niko hapa tena sasa ninabusu mwanamke, je, itatokea nini kama sio zinaa, kama sio uzinzi? Kwa tunataka nini? Acha nisome ile andiko. Kitabu ni Samueli wa pili 11 mstari wake ni wa pili, nitasoma. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Mstari wa 3, naye Daudi akapeleka kauli habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Mstari wa 4, basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Hebu tuangalie hiki kitendo jamani. Usiseme kwamba umeokoka eti mambo ya mwilini huwezi yafanya. Usidanganywe na mtu asikwambie hivyo. Wacha nikwambie, ya mwilini ukiokoka unayafanya, na ya rohoni pia unayafanya. Inategemea unatenda tendo gani. Je, ni la kumpendeza Mungu ama si la kumpendeza Mungu? Sijasema kwamba kukumbatiana eti ni vibaya, hapana. Tunaileta kwa mtu ambaye sio mkeo, kwa mtu ambaye hajaoa wala kuolewa. Hao watu watakuwa wanashikana kupigana busu ya nini makanisani? Ikiwa ni wewe na mkeo peke yake haina shida, sio vibaya. Na pia kulala na mwanamke akiwa ni mkeo sio vibaya, na wala kupigana busu na mkeo tu sio dhambi wala sio vibaya, maana ni mkeo mwenyewe. Na kwa vigezo hivyo labda vya kupigana busu, labda kufanyia nini, hivyo pia vinaleta hisia, yani vinaleta uchangamfu wa hisia ikiwa ni wewe na yeye ndani ya chumba chako. Lakini naizungumzia, je, kwa mtu ambaye si mkeo utakumbatiana naye vipi? Kwa mtu ambaye ni kijana hajaoa, ataenda atakumbatiana na mwanamke ambaye hata amemzidi umri kwa kipi? Eti kisa na maana Biblia imeandika salimianeni kwa busu takatifu? Hapana wapendwa, wacha tuangalie mambo kiundani, tusiangalie kimzaha na tusifanye mambo kiholela. Wacha tusalimianeni tu kwa busu ya ndani inatosha, ya rohoni nayo ndiyo itakayotupa upendo hata kwa Mungu wetu, bila kutenda zinaa wala kufanya uzinzi. Wapendwa, wacha muwe na siku njema na wakati mwema. Mungu awabariki sana. Usije kwa comment section bila kufikiria, bila kuwaza, usije na miemko ukaanza kunitafsiri vibaya, ukaanza kuandika vibaya. Hapana. Ikikupendeza unaweza kwa comment kulingana na vile ambavyo utakuwa umeelewa. Ikiwa umeelewa, lakini ikiwa hujaelewa, unaweza kunyamaza na ukaongea na roho yako na Mungu wako, haitoweza kuleta madhara kwangu ama kwako. Ila jambo hili wapendwa, mnaoenda makanisani tuliangalie kwa makini, na pia wachungaji muliangalie kwa makini. Sijasema mkataze watu wenu huko, ila mimi nimetumwa na Roho kuzungumzia jambo hili. Barikiweni sana. Mungu wa amani awabariki. Amina.